Yes, bana, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi tarehe 5 Novemba mwaka 2023, Simba akipoteza goli 5-1, maneno yalikuwa mengi sana ya kwamba kuna wachezaji wamehujumu mchezo kiasi kwamba Simba akaruhusu kupoteza magoli 5-1. Hili lilikuja likawa kama limepoa, lakini limekuja tena kwa sehemu kubwa kina Clatous Chota Chama, Enoch Inonga Baka, ikielezwa kwamba wako kikangoni na wana sababu ya kujibu kulingana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuzinyaka na kuona zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Inaelezwa kuwa viongozi wa klabu ya Simba tayari wamewapeleka wachezaji Enoch Inonga Baka, lakini pia Saido Ntibazonkiza na Clatous Chota Chama katika kamati ya nidhamu ya timu hiyo iliyo chini ya aliyekuwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Seleman Kova kufuatia madai ya kuhujumu timu katika mchezo wa ligi dhidi ya Yanga. Inaonekana kama Baka hivi alihujumu timu, inaonekana kama Saido Ntibazonkiza alihujumu timu, lakini pia Clatous Chota Chama ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanahisiwa kwamba alihujumu timu katika kile kichapo cha magoli 5-1. Kupitia gazeti la Champion, CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula amesema Simba haijafanya jambo kwa kukurupuka, na kila sehemu ina kamati mbalimbali ikiwemo uchunguzi, lakini pia kamati ya nidhamu. Kajula amesema fununu zinazoendelea kuhusu wachezaji wao zinafanyiwa kazi na watapelekwa katika kamati ya nidhamu. Yalizungumzwa kama maneno hivi yakachukuliwa kawaida kawaida hivi, ni maneno tu ya kumtupia ama kutafuta nani awe mbuzi wa kafara kulingana na kile ambacho kimefanyika. Maneno yakawa yameanza kupoa, baadaye ametimuliwa kocha Robertinho, Roberto Alveiro akatimuliwa pale, mambo yakawa hivyo. Lakini sasa hili sakata limeendelea kuja na sura ya tofauti pia, kwa maana kwamba hivi sasa inaonekana kama liko serious na wachezaji hawa watapelekwa kwenye kamati ya nidhamu. Nukuu ya CEO mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na mnukuu kile ambacho anakizungumza, anasema kwamba zile fununu au tetesi za nyota hao tayari zinafanyiwa kazi na kamati na itakuja kutolea majibu endapo itabainika kuna makosa yote ambayo waliyafanya wachezaji hawa wa kikosi cha Simba. Enoch Inonga Baka, mmoja kati ya mabeki bora sana wakati wa kikosi cha Simba, lakini pia kuna wachezaji wengine kama kina Clatous Chota Chama, kiungo ambaye amehudumu Simba pale na kuonyesha uwezo mkubwa, pamoja na Saido Ntibazonkiza wapo kikangoni ndani ya kikosi cha Simba, na jukumu lao linasimamiwa na aliyekuwa pia kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Seleman Kova kufuatia madai ya kuhujumu klabu ya Simba. Ni kweli Simba ilihujumiwa kwenye ile mechi dhidi ya Yanga ama walifungwa kulingana na ubora wa klabu ya Young Africans? Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, kule jina ni moja tu la VOT_media. Asante, endelea kuenjoy kufuatilia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.